Kumbuke Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alinituma kwenda Kenya kama mjumbe wake maalum, wakaenda kumuona Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Na nilikwenda, na miongoni mwa mambo ambayo Mheshimiwa Rais alinituma nikayaseme Kenya ilikuwa ni kuwahakikishia Kenya sio tu tunawaunga mkono, lakini Tanzania itashiriki katika campaign pamoja na Kenya kuhakikisha kwamba Kenya inachaguliwa. Na baada ya hapo, kesho yake, kama wote mnavyokumbuka, nilipata heshima isiyokuwa ya kawaida, mimi waziri kualikwa na rais wa Kenya, kwanza kukaa naye katika meza moja, lakini pia kupewa nafasi ya kuwahutubia wa Kenya wakati walipokuwa wanajadili ile Building Bridges Initiative, taarifa ya Building Bridges Initiative. Na katika hotuba yangu nilieleza kabisa kwamba Tanzania ina imani na Kenya, inaiunga mkono Kenya na itashirikiana na Kenya kuhakikisha kwamba Kenya anachaguliwa kuwa mjumbe asiyekuwa wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Tanzania sio tu kwamba imeipigia kura Kenya katika raundi zote mbili, Tanzania imeshiriki kikamilifu katika kampeni za Kenya kuchaguliwa. Na uzuri Kenya wenyewe hilo wanalitambua. Na sio tu kulitambua, Kenya wenyewe wamechukua hatua ya kutushukuru kwa mchango mkubwa wa Tanzania kushiriki katika kampeni zake, hasa katika raundi ya pili ile ya kuamkia kura ya pili. Tanzania kupitia balozi wetu Profesa Gaston Kennedy imefanya kazi kubwa. Sasa anayesema kinyume cha hicho ni mwongo, ni mzandiki na ni babazi. Na ndio maana hata hicho ambacho kimekuwa kinazunguka ambacho mmekiona ni kina uongo ambao ni kichekesho. Moja, uchaguzi ule haukufanywa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, lilifanywa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Lakini ukiangalia ile barua inayozunguka inayodaiwa ni ya Umoja wa Mataifa, imeandikwa na Baraza la Usalama. Baraza la Usalama haliendeshi kampeni, uchaguzi. Uchaguzi uliendeshwa na Baraza la Kuu la Umoja wa Mataifa, yani General Assembly. Sio tu tumeipigia kura Kenya, lakini tumeshiriki kikamilifu katika kampeni za kuhakikisha Kenya anachaguliwa kuwa mjumbe wa asiyekuwa wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kwa sababu hayo yalikuwa ni maamuzi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na ni maamuzi ya Umoja wa Afrika, na Tanzania haikuwa nchi ya kwenda kinyume. Na niseme tu jambo hili waliolifanya basi wamejiaibisha wenyewe. Sababu mtu anayeweka kwanza hata jina la Tanzania, labda niwasaidie ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye Umoja wa Mataifa sisi hatuitwi Tanzania, sisi tunaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani kwa Kiingereza jina la nchi yetu kwenye Umoja wa Mataifa sio Tanzania, ni the United Republic of Tanzania. Na ndio maana sisi tunakaa kati ya United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland na United States of America. Kama mliniona kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa iliyopita, mimi nilipigwa picha na Rais wa Marekani Trump, kwa sababu mimi nilikaa hapa kwenye kona ile na Trump alikaa kona ile, lakini Uingereza walikaa pale. Na kabla ya hizi WhatsApp kuja, ilikuwa hapawezi kutoka barua au kinoti kutoka kwa mwakilishi wa Umoja wa Mataifa wa Uingereza kwenda Marekani bila kumpa Watanzania ampe au irudi. Kwa hiyo hata wenyewe hawakujua, wakaweka Tanzania. Hakuna nchi kama Tanzania katika Umoja wa Mataifa, ni the United Republic of Tanzania. Lakini nikushukuru kwa kuuliza swali hilo, kwa sababu limetupa nafasi ya kuonyesha kwamba hizo ni hila, huo ni uzandiki, huo ni uongo, na kama umefanywa na Watanzania kwa makusudi ni usaliti kwa nchi yao na kwa watu wao.